Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo nakuletea kisa adhimu muadabu sana, kisa ambacho ukikisikiliza kwa utulivu kitakufaa katika maisha yako, na ukikisikiliza ukiwa na hauna utulivu unaweza usipate chochote, lakini ni kisa ambacho kinawafaa kila mwanamama katika hii dunia, kila mwanamke katika hii dunia, kila msichana aliyezaliwa kwa mama yake salama na bado uhai upo. Hili jambo ni muadabu sana, mujarabu sana, ni kisa adhimu na kisambaze kwa kila unayempenda. Ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika. Na hapa tunakwenda kuzinduana mtoto wa kike ni nani katika hii dunia. Hakuna kiumbe chenye thamani kilichothaminiwa na kupewa thamani na Allah tabaraka wa taala kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana thamani kubwa, na ndo maana yeye kuwa ni mgeni rasmi alikuwa ndio wa mwisho kuumbwa. Baba yetu Adam alikuwa ni viumbe miongoni mwa viumbe wa pili kutoka mwisho kuumbwa na Allah tabaraka wa taala. Akalazwa usingizi, akatolewa mwanamke ambaye anaitwa Hawa. Huyu Hawa ndio mgeni rasmi ambaye anayekuja na ndio kiumbe wa mwisho aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala kupitia katika ubavu wa mwanamume. Thamani yako kama mgeni rasmi, thamani yako kama tulizo la mwanamume. Yani wewe mtoto wa kike, wewe ndo tulizo la mwanamume, wewe ndo tulizo la dunia, wewe ndio watu unaambiwa pepo. Nabii Allahi Adamu alayhi salamu aliwekwa peponi. Peponi kuna starehe zote. Allah tabaraka wa taala anatueleza, laqad adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatala ala qalbi albashar. Allah anatueleza katika hadithi al-Qudus, laqad adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, hakika tumewaandalia waja wetu wema pepo ambayo haijapatapo kuonwa na jicho la kawaida, wala udhunun sami'at, wala sikio kusikia, wala khatala ala qalbi albashar, wala ile pepo ilivyo kwa fikra za mwanadamu kuitafakari katika moyo wake, alafu eti fikira hizo zikapelekea pepo kuwa hivyo hivyo. Hakuna. Fakulu ma khatala bibalika faljannatu khilafun dhalika. Kila mmoja anajaribu kuitafsiri pepo, lakini pepo iko mbali na vile utakavyoifikiria. Baba yetu Adam amewekwa peponi, lakini bado utulivu haukupatikana mpaka alipoumbiwa mama yetu Hawa. Japokuwa hapa kuna kila mbili wanasema pepo iliyoandaliwa sasa hivi sio ile ambayo aliokuwa amekaa baba yetu Adam, lakini hata hii ambayo imeandaliwa waja wema watakaoingia, na sisi Allah tabaraka wa taala atujalie tuingie ndani mwe mtu mdogo, mtu wa mwisho masikini, hasa peponi atakuwa na mahuru la aini 70. Mwanamke una thamani gani wewe katika hii dunia? Wewe ndo ulimwengu, wewe ndo dunia, wewe ndio mlezi na wewe ndo utaipeleka dunia hii mbele. Wewe kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anatakiwa anapokuona basi aweze kufanya kazi ngumu ili mradi aweze kuyaendesha haya maisha. Wanasema kila mwanamume mwenye mafanikio nyuma yupo mwanamke. Kila mwanamume mwenye mafanikio nyuma yuko nani? Yuko mwanamke. Wewe ni mwanamke ambaye unaleta mafanikio au ni mwanamke ambaye unaleta inkisi katika familia yako? Au wewe ni mwanamke ambao watu hawapapatiki, watu hawana mapenzi, watu hawavutiwi na wewe. Ukitembea wewe unatembea kama mwanamume tu, unatembea katika ardhi ya Allah hii upopo kikawaida. Mtoto wa kike aliyekamilika, hata kama atakuwa amevaa mahijabu, atakuwa amejistiri, basi kwa mvuto ambao Mungu ameuandaa kwa mtoto wa kike, utashangaa gari inasimamishwa, naomba nikupe lifti, naomba nifanye hivi, salamu alaykum, wa alaykum salam. Lakini ukiona umri bado unao, hata kama umri umeenda, wako wazee wenzio, lakini bado hali yako si nzuri, haupendeki, hauthaminiki, unachukiwa. Au wewe ni mtoto wa kike ambaye upo katika maisha ya ndoa, mwanamume kaisha kutumia, kaishavuta nyota yako, alafu anakuachaniza, anakutekeleza, yani anakuacha. Ipo njia ya kurudisha kuwa yako, nguvu yako na hali yako na thamani yako, na kubaki wewe ni mtoto wa kike katika ulimwengu, ili kila mwanamume atake kuona.
Yoyote yule basi apapatike na kuwa na wewe, afanye chochote kwa ajili ya kutafuta maisha. Unajua kuna yule unaweza na mwanamke kwa jinsi mnavyoishi naye na jinsi alivyo, unajituma, utakwenda, utabeba zege, utafanya kazi, mwisho wa siku mnatoka kwenye sifuri mpaka mnafika kwenye 100. Mlikuwa mmepanga chumba kimoja mpaka mnafikia mahala mna ghorofa, lakini nuru, nguvu, nyota na riziki kubwa anayo mtoto wa kike, na ndio maana wengi huwa wanatajirika baada ya kuoa. Mtu mmoja alitupigia simu, anaitwa Debora. Debora ananipigia simu kutoka katika ardhi ya Arusha, na hizi namba amepewa na rafiki yake ambaye alikuwa anatufuatilia katika chaneli zetu. Anasema, shekhe, mimi naitwa Debora, ni mzuri. Ndo kauli naikumbuka ya kwanza ananiambia, shekhe, naitwa Debora, mimi ni mzuri. Ananiuliza, shekhe, au nikutumie picha zangu nione? Nikamwambia, picha zako wewe mwenyewe ushajikubali, ya nini mimi kunitumia picha zako? Ananiambia, mimi ni binti mzuri na vigezo ambavyo mimi mwenyewe nikijitazama katika kioo nasema Mungu alitulia katika uumbaji wake. Lakini nikipita barabarani kila mmoja kile ambacho mimi nakitamani wawe nacho ndicho wanachokuwa nacho, wanapapatika, wanavurugukiwa, wanachanganyikiwa. Lakini shekhe, nimeishia kupokea mabarua nyumbani kwangu, nimeishia kutambulisha nyumbani, hakuna mwenye malengo, hakuna mwenye kunithamini. Zamani ilikuwa mpaka 500,000 milioni mtu anaweza akakupa hakujui, akiomba namba tunashangaa mambo yanakwenda, mambo yalikuwa mazuri. Lakini shekhe, sasa hivi hata wakuniguna kaishapigwa hasadi huyu mtoto wa kike. Anaambia, shekhe, nimesikia na nimetumiwa klipu yako. Je, kitu gani kitaweza kunirejesha katika kuwa na nguvu, niwe na mvuto wangu wa zamani? Nikamuuliza, huu mvuto unaotaka kwa ajili ya kuvuta wanamume wote au kwa ajili ya Mungu kukuletea mwanaume mmoja ambaye utaishi naye na kutengeneza future? Anasema, kwa umri nilionao sasa nakwenda kuwaajuza, na hofu yangu na hofia uzuri utakuja kuisha. Sasa akili yangu inafanya kazi na sio hisia, na kuomba emu nielekeze kitu kitakachonifaa katika maisha yangu. Nikamwambia na vitu vitatu vinatakiwa vikufate. Kitu cha kwanza nikamtumia hii dawa kwa gharama aliyoitoa. Hii ni dawa ya kunywa, ni dawa mujarabu sana, muadabu sana, ambayo dawa hii inafanya kazi kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahami, hakika shaitani anatashakari katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Kwa unapokunywa dawa hii, hii dawa inakwenda kusachi kila alipoweka kambi shaitani. Katika zile aina 660 kuna aina 19 mashaitani hatari, ambao hawa mashaitani wanakaa katika kiwiliwili chako, alafu wanakuletea ndoto unafanya tendo la ndoa. Kwa kama uliota ndoto unafanya tendo la ndoa, umeolewa haujaolewa, ni nuksi kubwa sana unaipata. Lakini kama ulikuwa unalala unaota unakula usiku, ni nuksi kubwa, kuna kitu kikubwa kinaondoka katika mwili wako bila we kujua. Ile thamani yako kama mtoto wa kike inakwenda kuondoka mwisho wa siku, badala ya kuwa ni kiumbe mwenye thamani, kuwa ni mgeni rasmi, unakuwa ni takataka ya mwisho isiyokuwa na thamani, ni kitu chenye kutupwa jalalani, kitu ambacho hakithaminiki kwa watu, kwa sababu sheitani amekuingia, anashiriki na tendo la ndoa na wewe. Au anaweza akakuletea picha ukaona hisi unashiriki tendo la ndoa na watu unaheshimiana nao, baba yako, mwalimu wako, kaka yako, watu wako wa karibu, mzee wa mtaani kwako. Ni ndoto mbaya za ajabu. Lakini jambo jingine, kwa wale ambao wanaishi katika huu ulimwengu lakini wanaota kama wakilala wanakandamizwa, arruya yankasimu ila thalathat aksam, na hizi zinaitwa alhurumu minashaitani, ndoto zinazotokana na mashaitani. Basi hii dawa inakwenda kuondosha vyote vilivyopo katika mwili wako na utabaki salama. Huu ni mti wenye maajabu sana, ni mti ambao unakwenda kuondosha dhiki na tabu. Lakini pia hapa kuna dawa nyingine tukawa tumemtumia. Hii dawa ni kwa ajili ya kwenda kupaka. Unatumia dawa hii unapaka, kwa sababu kuna uchawi ambao unaitwa asihiru al-kharijia, uchawi wa nje ambao huwa mara nyingi unakuja na kutoka. Sasa unapokuja huwa haurejei tena au hauwezi kuingia katika mwili wako. Lakini kuna dawa hii ya tatu ambayo dawa hii unatumia kuichoma katika nyumba yako, unajifukiza, lakini pia unatumia kukoga kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na gharama zake ni nafuu. Na hii ni darasa ya pili tunazozungumzia na zimebaki chache. Fanya kuwahi kokote uliko Tanzania na nchi za jirani pia vile vile tunaweza kukusafirishia. Mtoto wa kike thamani yake ni kubwa. Ananiuliza, shekhe, je, mimi sio Muislamu na nahitaji hizo dawa, swali langu nitarejea vile nitakavyokuwa? Cha kwanza watoto wa kike jiaminini, nyinyi thamani yenu kubwa. Ngojeni nikupeni kisa hiki hapa, nisikilizeni vizuri mjue thamani ya hizi dawa.
Kuna bwana mmoja, historia inatueleza huko nyuma, huyu bwana asili yake alianzia kuwa prince, yani anaishi katika jumba la kifalme. Tena bahati mbaya mfalme wa nchi hiyo alikuwa hajazaa, na yeye akawa ni mtoto pekee aliyependekezwa na mkewe ili wamlee iwe ni faraja katika nyumba hiyo. Ina maana kwa sababu walikuwa hawajapata watoto, itapelekea huyu mtu kwenda kushika ule ufalme. Prince kutoka katika jumba la kifalme, lakini asili yake huyu mtu ilifikia mahala alikwenda kuchunga mbuzi kwa miaka 13. Sababu gani iliyomfanya achunge mbuzi miaka 13 kutoka prince? Unamjua prince wewe? Unamjua mtoto wa mfalme? Mtoto wa rais tu unajua kwamba shughuli yake inakuwaje ilivyopevu. Sasa mtoto wa rais anaangukia kuchunga mbuzi, ilikuwaje? Ni hivi, huyu ni nabii wa Mungu na si mwingine ni Nabii Allahi Musa alayhi salam. Nabii Allahi Musa, historia hakuna asiyejua kwamba huyu Firauni alitangaza baada ya kuota ndoto moto mkubwa unatoka Banu Israil unakuja katika ardhi ya Misri na kuunguza Misri yote. Firauni alivyoamka akawaita waganga na waganguzi wagangue ile ndoto, ikaonekana kuna mtoto wa Kiyahudi atazaliwa atakuja kuporomosha ufalme wako. Tufanyeje? Tunatakiwa sasa kila mtoto wa kiume atakayezaliwa achinjwe. Na kweli walifanya hivyo, watoto wakachinjwa sana. Ikafikia mahala wakakaa wakasema, kwa staili tunaokwenda nayo hatutokuja kupata kizazi cha kiume kwa sababu wanawake wamekuwa wengi. Wakasema sasa hebu tufanye jambo moja, mwaka mmoja tutakuwa tunatoa msamaha, watoto hawachinjwi, wazaliwe, alafu kuna mwaka ambao wanatakiwa wachinjwe watoto. Allah tabaraka wa taala akajalia kipindi ambacho ndo kwenye msamaha wa kutokuchinjwa kazaliwa Harun. Huyu Harun ambaye alikuwa ni kaka yake na Nabii Allah Musa alayhi salam, akazaliwa kipindi cha msamaha. Lakini Allah alivyokuwa fundi, na we Allah atakunusuru. Njooni nyinyi ambao mmetingwa hasadi, nuksi, maradhi magumu yaliyoshindikana, mmehangaika kwa mashekhe, mawalii na waganguzi, njooni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ana watu wake ambao kupitia watu hao inaweza kuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa mambo yako. Hakika ya Allah akitaka na watu hao wanataka. Njoo tukuonyeshe jinsi gani wewe utataka na Allah tabaraka wa taala atataka kwa kukuondoshea tatizo lako. Allah akamtoa Nabii Allah Musa, anazaliwa hali ya kuwa ni kipindi cha kuchinjwa watoto. Historia ni ndefu, hatuwezi kwenda na yote. Mama yake anapewa irham, anamuweka yule mtoto kwa kumficha ficha kwenye kijito. Kijito kinakwenda kinapita katika jumba la Firauni. Mwanamke anaona kile kijikapu, anamchukua kutazama ndani kuna mtoto mzuri. Firauni anataka kumuua, mke anasema hapana. Wakampima kwa akili kwa kumwekea kijinga cha mkoto na kila nyingine anasema mkate, akashinga kijinga cha moto. Mwisho wa siku akawa tena hawezi kusema baada ya kuweka mdomoni, baada ya Jibril kumwelekeza akaonekana huyu ni mtoto sio aliyekusudiwa. Akalelewa miaka yake yote katika jumba la kifalme. Tena sio jumba la kifalme tu, huyo mfalme mwenyewe anajiita yeye ni Mungu. Allah tabaraka wa taala akajalia siku moja Nabii Musa anatembea akakuta kuna watu wawili wanapigana. Maana hawa Mayahudi walikuwa na roho mbaya, Mayahudi wana roho mbaya, walikuwa wakitaka kuzichapa mtu mbili, hawapigani mtaani kwa sababu wataamuliwa, wanatoka nje ya mji afu wanaenda wanapigania huko. Sasa wamekutana huko, katika kutembea kwake prince anatembea anawinda winda, anakuta mtu mmoja anapigwa, anaumizwa, anataka kuuawa. Nabii Musa kwenda kuamua, yule anayempiga mwenzie anataka mpaka amue. Nabii Musa kwa hasira akampiga yule jamaa, akaanguka pale akafa. Baada ya kufa Nabii Allah Musa alayhi salamu akamwambia yule bwana kwamba usiseme tena, nisikukute tena unapigana, wala usiseme kwamba mimi ndo nilioua. Walivyorudi mjini siku moja akamkuta tena yule bwana wanapigana. Yule jamaa alivyomuona tu Nabii Musa akasema, usiniue kama ulivyomuua yule mtu uliyemuua mwanzo. Aturidu an taktulani kama qatalta nafsan, unataka kuniua kama yule mtu ambaye uliyemuua hapo mwanzo. Nabii Allah Musa alayhi salam aliposikia vile na watu wakajua, kumbe Nabii Musa ndo aliyeua. Nabii Musa akaamua kukimbia. Sikiliza hapa ndo nakwenda katika pointi na ndo namalizia darasa yangu. Nabii Musa akaondoka akenda mpaka katika nchi ya Madian. Firauni anamtafuta Musa kwa sababu ameua. Nabii Musa akaenda katika ardhi ya Madian. Alipofika katika ardhi ya Madian, Nabii Musa akafika sehemu akakuta kuna kisima, alafu kuna vijana saba wanachota maji. Wale vijana saba wakati wanachota maji, Nabii Musa akawa amekaa pembeni. Sasa kile kisima kilikuwa kinazibwa na jiwe kubwa sana.
Kiasi ambacho Nabii Musa akawatazama wale mabwana walivyochota maji, watu saba ndo wanafunika ule mfuniko. Baada ya kufunika ule mfuniko, Nabii Musa amekaa pale pale anawatazama. Wakati wanaufunika au wakati wanachota, kukaja mabinti wawili. Wale mabinti wa Nabii Allahi Shuaib wakawa wamekuja pale katika kile kisima. Baada ya kufika katika kile kisima, wale mabwana wakakifunga kile kisima makusudi, lengo lao wale watoto wa kike wapate kuwaomba, kuwabembeleza. Si unajua tena wanaume wakiwa na ya kwao, wanatamani wabembelezwe, wafanyeje ili ndio wakitoe wafungue lile lijiwe lililokuwepo pale. Lakini wale watoto baada ya kufunga kile kisima, jamaa wamekaa pembeni, wale watoto wakawa wanafika, wale watoto wa kike wanasema, tutafungua vipi hichi kisima, hatuna nguvu. Nabii Allah Musa alivyoona jambo lile akanyanyuka, akenda pale, akalichukua lile jiwe akalitoa katika kile kisima peke yake, mtu mmoja. Akawaambia wale mabinti waende wakachote maji. Wale mabinti wakasogea wanachota maji, wale jamaa wakakasirika, wanasema huyu Musa sisi katuharibia mipango yetu. Huyu jamaa katokea wapi? Mbona anakuja kufungua hichi kisima? Sisi tunataka wale watu waje watubembeleze, anafika tu anafungua hichi kisima. Wale jamaa wakataka kupanga wamvamie Nabii Musa wampige. Mtu mmoja akamwambia, nyinyi sikilizeni, kuweni na akili. Kile kisima tumekifungua sisi watu saba na tumekifunga watu saba. Yeye kaenda peke yake kakifungua kile kisima. Nyinyi kweli mna akili, mnaweza kumpiga mtu yule? Wale mabwana ikabidi waondoke. Nabii Musa alayhi salam, baada ya kuwa wale wabiti wamechota maji naye akawa amekunywa, akalirudishia lile likisima lile jiwe lake. Wale mabinti wakaondoka wakaenda kwa baba yao Shuaib. Baada ya kufika wakamwambia wema waliofanyiwa na huyu bwana mkubwa. Nabii Musa wale mabinti wawili wakarejea kwa Nabii Allah Musa wakamwambia, baba anakuita nyumbani, tazama nguvu ambayo unatakiwa uwe nayo mtoto wa kike. Jitazame, je, una ushawishi huo kwa mwanaume? Jitazame, je, ushawishi huo ulikuwa nao na sasa hivi umekwisha? Kama ushawishi huo ulikuwa nao na umekwisha, basi hizi dawa ni mujarabu sana, muadabu sana. Hii ni dawa ya kunywa ambayo itakwenda kuondosha hasadi, nuksi na vijicho ambavyo watu wameshakupiga navyo vimekuathiri. Lakini pia dawa hii utakwenda kupaka kwa ajili ya uchawi ambao unaingia na kutoka. Lakini pia vile vile dawa hii utakwenda kujifukiza na kukoga kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, utarudi ni mwenye kugombaniwa, utarudi thamani yako itakaa sawa, na huyo anayekudharau sasa ataona. Kwanza cha kwanza dawa hii inafanya unapotumia ile wasiwasi. Kuna watu wana wasiwasi, mtu unajikuta akikaa hivi hajiamini, akifunga mlango anafunga mara kumi kumi, akijitazama kwenye kioo anataka kutoka atarudi mara 20 20. Yani ni mtu mwenye wasiwasi, hana utulivu wa moyo, yani hajiamini. Hii ni hatari baya sana ambayo inaweza kukuta, na huu ni uchawi unaitwa nafithi, ni uchawi hatari katika maisha ya mwanadamu. Hii inakwenda kuondoa. Nabii Musa alayhi salam baada ya kujiliwa na wale mabinti wawili, wanamwambia baba anakuita. Nabii Musa akaondoka. Sikilizeni hapa, Nabii Musa alikuwa hajapewa utume wala bado hajawa nabii. Wakati wanaondoka, Nabii Allah Musa yuko nyuma, ghafla akaona vile ambavyo hakutakiwa kuviona, akaona Mungu alivyokuwa mbora wa kuumbwa kama wewe au kama huyu Debora alivyokuwa amepiga simu na kunishawishi kuniambia kwamba yeye ni mzuri mpaka anataka nitumie kwanza picha. Nikamwambia picha yako haitoshi, kama nuksi unazo unazo, kinachokufaa ni dawa tu. Anasema shekhe, nilitaka nikuonyeshe mimi nilivyo ili uone kwamba mimi ninastahiki kweli kuwa katika maisha haya, kuishi kwa tabu, kuishi kwa dhiki, na mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yangu. Inafikia mahala unaweza kujikuta mtoto wa mwisho wa kike anaolewa, anayefuatia wewe wa kwanza uko nyumbani, unahangaika na ulimwengu. Au licha tu hivyo unafanya biashara, unahangaika, biashara haina mvuto. Jitengeneze mwili wako, mwili ukiwa na mvuto na biashara itatoka. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa akawaambia wale mabinti, sikilizeni nyinyi, msitangulie mbele, kaeni nyuma yangu. Unafikiri Nabii Musa aliona nini mpaka kuambia wale mabinti wakae nyuma? Wale mabinti wakarudi nyuma, akawaambia atakuwa naenda, mkiona njia tunapotakiwa kwenda, tunatakiwa labda njia panda, tunatakiwa tuende kulia, okota kijiwe, rusha upande wa kulia. Tena akaviokota vijiwe kabisa akawapa, mimi nitaenda upande wa kulia, kama ni kushoto mimi nitaenda kushoto. Anaogopa Nabii Allah Musa asitazame vile ambavyo Allah ameviumba kwa hawa watoto wa kike ambao vitamfanya apate aingie kwenye dhauku ya tamaa. Nabii Musa wakaenda mpaka wakafika kwa Nabii Allah Shuaib, akamshukuru. Baada ya kumshukuru akamkaribisha. Baada ya kumkaribisha akamwambia, nataka nikupe kazi, kazi ambayo itapelekea wewe kumuoa binti yangu. Mmoja kati ya hawa Nabii Musa akachagua chombo cha maana.
Sasa sikiliza, huyu mtu ni prince. Huyu mtu katoka katika maisha ya kifalme, anafika kwa Nabii Allah Shuaibu. Nabii Allah Shuaibu ni nabii, ni nabii ambaye tayari anapokea wahai kwa Allah tabaraka wa taala. Na Nabii Allah Musa alayhi salamu anatakiwa apewe unabii kwa ajili ya kwenda kuwakomboa Banu Israil kwa Firauni. Kumchunga jitu moja Liyahudi, kumchunga Myahudi au kumchunga tu mwanadamu mtu mmoja, bora upewe mbuzi 100. Unajua kondoo ana afadhali, ukimwambia akikaa pale unaweza kukaa nusu saa ukamkuta yuko pale pale, lakini kondoo atakwenda kwenye shamba la mtu, mbuzi atakwenda kwenye shamba la mtu, atakula, atarudi, utamfukuza, anakaa anajiuliza, hivi nimefukuzwa, hivi nimefukuzwa au sijafukuzwa? Anarudi tena anakula, utarudisha hata mara 100. Basi kumlea binadamu na kumuongoza ni kazi ngumu sana, inahitaji rehema za Allah. Sasa Mungu anataka kumfundisha mwana Nabii Allah Musa ni jinsi gani ambavyo ataweza kuwa maintain na kuweza kuwaongoza hao watu ambao ni majabari katika hii ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Nabii Allah Musa, Allah anamletea kitu ambacho kitampa moyo, kwa sababu amelelewa kiaiai, kalelewa katika jumba la kifalme, japokuwa alikuwa na nguvu Nabii Allah Musa, lakini kalelewa katika jumba la kifalme. Hakuna anayebisha historia hii. Nabii Allah Musa akaambiwa, sasa bana, nataka unichungie kondoo na mbuzi wangu. Na kuchunga kondoo na mbuzi hawa ndo sababu ya wewe kumpata binti huyu. Prince akaingia kuchunga mbuzi tena jangwani. Unalijua jangwa wewe? Hemu ingia kwenye mitandao tafuta jangwa ni nini. Chakula cha wanyama kinatafutwa mbali mbali huko ndio unakwenda kutafuta chakula na maji, kundi kubwa la wanyama. Nabii Allah Musa hajawahi kufanya kazi ile, lakini kila akimtazama yule binti, Nabii Allah Musa anatoka na makondoo na mambuzi anakwenda kuchunga. Je, wewe kila anayekutazama mwanamume anahangaika kwa ajili yako au wewe ndio unahangaika kwa ajili ya wanaume? Wewe ni binti ambaye una haha katika ulimwengu, ushaachanizwa, nyota yako ishachukuliwa. Kuna watu wengine mlikuwa na vismati, mlikuwa na nyota zenu, watu wanazichukua nyota zenu taratibu, mwisho wa siku mnakuja mnabakiwa upe, hakuna chochote ambacho unachokihitajia, hakuna kitu chochote ambacho. Kuna mtu mmoja ananipigia simu ananiambia, shekhe, na hii historia yake nitaileta, anasema ilifikia mahala mimi nilikuwa ni huyu mtu, yeye asili yake alikuwa yuko Pemba. Kule Pemba alikuwa anaishi, ameolewa na mwanaume wake, kaolewa bado mdogo tu. Baada ya kuolewa akazalishwa mtoto wa kwanza, lakini ilikuwa ifikia mahala chakula wanakula mpaka waka mmoja. Akazalishwa mtoto wa pili kwa kufatanisha, tena mtoto wa pili akazalishwa kwa operation. Anakubali yale maisha kwa dhiki. Huyu binti akalikuwa mzuri, lakini akanywea, akakonda. Sikiliza kisa hiki kwa haraka haraka. Basi baada ya kuwa amekonda, amenywea, shangazi yake anaishi Canada. Shangazi mtu katoka Canada kaingia Pemba. Kufika anapigiwa simu na bibi yake, njoo muone shangazi yako. Anakwenda shangazi mtu analia. Analia. Anamwambia, mwanangu, omba ruksa kwa mume wako nifate Unguja. Anaomba ruksa, anakwenda. Shangazi mtu akawa anampa pesa, huyu mwanamke anampa mumewe. Historia nitaileta rasmi. Lakini huyu mwanamume zile pesa akafungua duka, duka likaenda. Mwisho wa siku akatoka Pemba akaja Dar es Salaam, hapo hapo Kariakoo, akafungua duka la kwanza, likaenda duka la pili, duka la tatu, maduka ya matatu. Lakini historia inaonyesha kwamba mwanamke ndo chanzo cha ile riski. Mwanaume alivyopata pesa, bana apata pesa tukuone. Hawa ndo wanatakiwa tuwashikishe adabu. Mtu anachukua nyota yako, alafu mwisho wa siku mambo yako yanakwenda yanaharibika. Sasa huyu mwanaume hakuchukua nyota ya huyu mwanamke, isipokuwa kwa sababu alikuwa kitu kimoja, riziki ilikwenda. Ila mwanamke aliyeolewa kuja kukua kama mke wa pili ndo ilikuwa balaa la mfungo mosi. Huyu mwanamke alipata maradhi, mke mkubwa alikuwa anapata maradhi, anabridi siku zote za maisha yake. Lengo huyu mwanaume akirudi kwa mke mkubwa asipate kushiriki tendo la ndoa. Lakini uvimbe ulipotokea haujulikani, Allah tabaraka wa taala ndo anajua, maana sihiri ilikuwa kubwa. Yule mwanamama alikuwa anatoka mapande, anakwenda hospitali, anadhoofu, anafanyiwa maupasuaji, anafanyiwa maoperation zaidi ya operation 4, kila wakimfanyia ule uvimbe unaota tena. Hizi dawa ndizo zilizomponyesha, hizi dawa ndizo zilizomponyesha na kurudisha haki ambayo ilikuwa imechukuliwa na tukawa tumemkatalia asidili tena na mwanaume, kwa sababu kuna mambo mabaya sana aliyafanya yule mwanaume. Nabii Allah Musa akachunga mbuzi miaka 13. Hebu sikiliza, miaka 13 Nabii Allah Musa anachunga mbuzi. Nabii Allah Musa, hebu tazama kutokea kuwa prince mpaka kuchunga mbuzi, make kila akichunga hivi Akiwaza yule mke wake anaenda kumuoa, anasema ana wachunga. Basi aliwachunga, unabii ukafikiwa, akapewa mke, akaondoka anarudi Misri, na ndo anapewa na unabii. Lakini chanzo kikubwa cha kumfunza kuongoza watu alitumiwa mtoto wa kike. We mtoto wa kike una nafasi gani kufikia malengo ambayo mwanamume anaweza kuyafikia? Mvuto wako ni mvuto wa namna gani ambao unaweza ukamshawishi mtoto wa kiume, unaweza ukashawishi jamii, unaweza ukashawishi katika utafutaji wa riziki, mambo yenu yakaenda, mambo yenu yakawa, ili mkafikia katika lengo ambalo kila mwanadamu analilihitaji. Na ukiona hauko hivyo, basi njoo utufikie, tuje tukae chini. Kama ni nyota yako tutajua tunairudisha vipi, lakini kama ni nuksi, hasadi, basi dawa hizi zinafaa. Na mimi nikwambieni kweli, hawa watoto wa kiume msiwaone hivyo wanatembea barabarani. Utamkuta mtu kapiga suti yake ya maana, utamkuta mtu kapiga t-shirt na jeans ya maana, utamkuta mtu kajipulizia perfume ya maana, utamkuta mtoto wa kiume akitembea unasema huyu handsome. Ukitaka kujua haya yote wanamume wanavutakuta magari mazuri mazuri watu wananunua wanatembea nayo. Mtu akipata fedha anaporomosha jengo kubwa, sio kwa ajili yake. Haya yote mapambo ni kwa ajili ya nyinyi watoto wa kike. Na ndio maana mwanzo nilikwambieni hata watoto wenu ambao mmewazaa kwa hao waume zenu, hawa watoto wenu mliowazaa kwa waume zenu, mwanamume hapendi mtoto, mwanaume anapenda mke. Ukitaka kujua mwanaume hapendi mtoto anapenda mke, wewe achika kwa mume wako, alafu wale watoto wale mkabidhi mume wako awale. Mwanzo atawalea kwa mapenzi, lakini litakuja kubadilika kwamba tafsiri na uhakika wa neno langu kwamba mwanaume hapendi watoto anapenda mke, pale ambapo atakapoolewa mwanamke mwingine na yule mwanamke aje azae. Pata picha ni nani atakayepata haki kati ya watoto wako au watoto wa yule mwanamke. Huyu mwanamke anaweza kabumba jambo, mwanamume akatoka kazini akaja juu ya watoto wako ulioacha, na mwanaume asiulize kwa lile alilolibumba huyu mtoto wa kike, watoto wako wakalabakora ajabu ya Rahmani, na anaweza akaacha kuwasomesha asiwafanyie chochote kwa nguvu iliyopo kwa mwanamke, na mtoto wake ndo akastarehe. Dili na watoto wako, tengeneza maisha yako na ndoa yako. Mwanaume anapenda mke na watoto wanapata huduma kutokana na mapenzi ambayo yanatokana na mwanamke au mwanamama kwa msukumo anaotoa kwa mume wake. Lakini pia vile vile hawa wanaovaa masuti, wewe kama una mtu wako nenda kumwambia kuonyeshe nguo yake anaolalia. Nguo ya kulala ile, mwambie ukifika tu msurprise, hebu unalaliaga nguo gani? Utakuta ni nguo kama nilikanzu ambalo halieleweki. Utakuta kama ni kipenzi cha jinsi basi kimechanika upande, mtu ndo kakivaa na kilalia, lakini akitoka nje huyu ni handsome huyu. Utamkuta ni nguo saa nyingine haijafuliwa hata miaka mitatu minne, lakini akitoka huyu anakuvutia. Kuna wanaume wengine ambao hajaoa, tazama vitanda vyao, unaweza ukakuta kitanda kina mwezi mzima hakijatanduliwa shuka, akifika anajitupa analala, asubuhi akiamka ni handsome. Mtoto wa kike una nguvu kubwa, mwanaume anajisafisha, anatafuta fedha kwa nguvu kwa ajili yako, lakini hizi fedha ukiona we haziji kwako, ujue kuna mwingine anazila. Ukiona hazikunufaishi, basi jua wewe mtoto wa kike una nuksi, una hasadi, njoo tukutengeneze na mambo yatakaa sawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya kuwa katika hali iliyokuwa nzuri ni kupata hii dawa. Hii dawa inapatikana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ni nzuri, ni dawa ya kunywa kama nilivyosema hapo mwanzo, inaondosha vile vilivyoko katika mwili wako. Lakini hivi hapa ni dawa ya mafuta ambayo inaondosha yale ambayo yanayotakiwa kuja katika mwili wako, lakini ni dawa ya kufukiza. Hizi zote zinaleta nuru na muonekano uliokuwa sawa sawa. Lakini pia vile vile tutakuwa tuna group hapo, ukiangalia katika TikTok zetu hapo juu kuna group ambao kuna linki, uta click itakuingiza moja kwa moja kwenye grupu, na ukishaingia katika grupu kazi yako ni kutuma message. Baada ya hapo utaendelea kupata faida ya yale ambayo tunahitajia kukupeni inshallah. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanahitajia matibabu inshallah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, namuomba Mwenyezi Mungu atajalia mimi nitakuwa ni shekhe wa mwisho katika wale uliohangaikia na hujafanikiwa, na mimi itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa. Nasema kwa kinywa kipana kwa sababu najua ninachokifanya, najua njia ninazozipita, najua jinsi gani ya kucheza na jina lako, jinsi gani ya kucheza na pawa yako na kucheza na nguvu yako, ili wewe upate kupona, ili upate kile unachokitaka katika ardhi hii. Hakika sheitani yuidukumul faqra, sheitani ametuahidi ufakiri, lakini sisi tunamuomba Allah tabaraka wa taala khairi na salama. Na darsa linalokuja tutaelezea aina ya uchawi, uchawi ni nini, mtu anaingizwaje katika uchawi, athiri uchawi ukiwa katika familia yako inakuwaje.
Lakini asili yako ya ubabani na umamani jinsi gani inaweza kukutoa katika toa na kheri ambazo zinazokujia. 07 alama kujumlisha 255 658 914 771 ndo namba ya kupiga. 5740 45 80 54 ni namba pia ya kupiga WhatsApp na kawaida. Mwenyezi Mungu akujazeni mema, akupeni badala dunia na kesho kiyama. Lakini inshallah tutapanga siku, tutakuwa tuna dua ya pamoja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Watu wote tutakusanyika mahala pamoja, tutafanya dua, tutamlilia Allah tabaraka wa taala na kheri itakuwa ni kubwa. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.